Mama zenye alikufa hapa aliniamsha 3, akasema tumpe maji, tukampea maji, akasema kesho ataongea na agent sasa mwenye anasimamilia watu wa Kenya. Tuko na agent mwenye anatusimamilianga huku, akasema atampigia simu ampeleke hospitali. Sasa asubuhi ikifika, akampigia simu hakurespond. Aya, akaambia mwenzake jaribu kupigia huyu agent simu umwambie mi sisikii vizuri. Hakurespond. Na the agent akiwa kuna director mkubwa sasa Mwarabu mwenye ofisi, lakini sasa yeye anakuanga secretary. Hakurespond. Sasa tukipigia huyo Mwarabu anaye anaturudisha kwa huyu agent huyu sasa huyu secretary wake na harespond. Sasa kuna akatuma msichana mwingine, huyo msichana akamuuliza kwa nini akatuuliza kwa nini tunapigia huyo mkubwa wa ofisi. Tukamwambia ni ati huyu mama twins ni mgonjwa na amewezwa sana. Akasema, oh, nilikuwa tu nauliza, acha niende huyo secretary. Secretary amekaa almost 4 hours huyu mama akiumwa, akiitana apelekwe hospitali, akisema hata atatoa pesa zake ajipeleke hospitali bila mtu amempea medication. Sasa senye wamekuja wakaanza kumuuliza, Hope sikukula wewe, usitufanyishe kazi ya ujinga, tuende huko tuambiwe ati ni chakula umekataa. Sasa huyo mama akamwambia si chakula, zenye tu ameenda kumchukua hivyo, mama ameishiwa na nguvu akakufa hivyo tu all of a sudden. VOO TV.
Jesus. Like right now, like today. We just lost a Kadama in Oman right now.
Today, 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 today. Si ati jana ama siku ingine, leo.